Bwana ameniambia kwa sababu ya uwepo wa mjumbe katika ardhi ya Dodoma ambaye amebeba chupa nyeusi, ambaye anafanya upesi kuweza kutimiza assignment yake katika idadi ya majina matano aliyokabidhiwa. Remember this ninachokisema. 5 names, but I will never mention. Kwa sababu ya uwepo huyo mjumbe aliyepewa 5 names, Mungu ananiambia kwamba ole wa Dodoma kama wataendelea kuweza kuchukua damu za watu ambao assignment yao na muda wao ulikuwa bado. Na hii niwaambie watu wa Mungu, it's not all about unampenda nani, sijui huyu ni mwema au sio mwema, si ndio? Mungu anaweza kuwa ana assignment na Makonda kwa mfano, hata kama humpendi. Sio mnafahamu kitu kama hicho? Mungu anaweza kuwa na assignment na Ndugai hata kama humpendi. It's not all about feelings kwamba oh, anajisikia sijui alinifanyia nini. It's not all about that. Ndio maana adui yako naye anaomba Mungu. Ndio maana kwenye biashara mnagombana, lakini huyu ambaye unagombana naye anamuomba Mungu. Remember that. Bwana Yesu asifiwe sana. So niliambiwa niweze kutangaza ole wako Dodoma, wauae wale walioandaliwa kwa kusudi fulani mbele ya safari, maana ingelikuwa heri kwako ukaweza kuacha huo mpango. Bwana asifiwe sana. Na hii nimesema kwa sababu gani? Naliona mjumbe huyu akisafiri tena kutoka Dodoma na alikwenda maeneo ya ngome. Nitasema kwa password. Niliziona ngome zimezunguka ndefu sana, lakini nikaona watu ndani yake wamevaa nguo za njano. Zilikuwa zinafanana mithili ya nguo za wafanyakazi wa barabara, wale ambao wanakuwa na mistari kama ikimulikwa na taa inaonekana. Naeleweka vizuri eh? So niliona ngome ndefu sana na ndani yake kulikuwa na watu wamevaa jezi ni kama za orange. Remember that. And I saw that messenger alipanda ndege from Dodoma airport and I saw him flew into Dar es Salaam na akaweza kuingia into that place. And I saw the same action happened. Hiki ninachokisema, it has been already done in the spirit, kimetokea tayari, ila kinasubiri kudhihirika wapi? Duniani. Wenye ufahamu wakiomba wanaweza wakiabort kisitokee in the realms of the physical. Mnasikia vizuri eh? But that same messenger anatembea, anaingia katika ngome hii ndefu, and I'm seeing watu wamevaa jezi za njano, wengine wamevaa jezi za orange, mithili ya watu wanatengeneza barabara. Then something happened. So kama una level yoyote ya ufahamu, pray, kwa sababu huyo mtu bado Mungu ana assignment naye. That man still God ana assignment naye. Wala Mungu hatuonyeshi akifurahia nini mabaya. Mungu anataka kuonyesha nini mabaya. But if we don't pray, if we don't pray, anything can happen. Na ifike mahali tumheshimu Mungu hata kama tumheshimu mjumbe mnayemtazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ikumbuke nchi yetu, ikumbuke nchi yetu, ukapata kuisaidia.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.